Bila shaka na ni matumaini yangu mtu wangu wa nguvu ambaye unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo upo utakuwa ni mzima tena buheri wa afya. Mimi nipende kukushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini pia wewe ambaye bado hujafanya hivyo bado una nafasi ya kuweza kufanya hivyo kwa kuweza kusubscribe kwa kubofya alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe chini ya video yako. Utakuwa unazipata habari zetu za moto kabisa hususani za kimichezo. Sauti ambayo unasikia sio mwingine bali ni Rehema Kavishe. Ukiniita Ray Kavishe utakuwa hujakosea, na matumaini yangu pia utakuwa umenimisi, ni kitambo kidogo, lakini ndo kama ambavyo hivyo tumeweza kurejea kwa namna hii kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Kama ambavyo ni kawaida yetu, tupo na habari kutokea pale ndani ya Msimbazi, kitu ambacho kiliweza kuhappen siku ya jana ambapo Simba Sport Club walikuwa na press yao, lakini pia kubwa zaidi ambalo nimekusogezea hapa ni uzi ambao utaweza kutumika ndani ya michuano ya kimataifa. Simba Sport Club kama ambavyo ilivyo kawaida yao, basi nikwambie pia na wakati huu wameweza kutangaza jezi zao rasmi ambazo watazitumia katika michuano ya kimataifa. Simba Sport Club ndani ya michuano ya kimataifa, uzi kama ambavyo unaona hapo katika screen yako ndio ambao utakaotumika, na bado wanaendelea kuitangaza Tanzania. Kama ilivyokuwa msimu uliopita, pia wakati huu wameweza kutoa jezi ambazo zimeandikwa Visiting Tanzania na wanaitangaza michuano hiyo. Lakini kukumbushe tu siku ya Jumapili kesho kutwa watakuwa na kibarua kizito kweli kweli ndani ya michuano hiyo ya kimataifa ambapo wao ni wenyeji. Kwa hivyo wageni pia wameshakwisha kufika nchini hapa Tanzania na wataumana kweli kweli siku hiyo. Tusubirie, ni michuano ambayo pia ni mchezo ambao pia utaonyeshwa katika channel nyingi, katika visimbuzi vingi. Kwa hivyo ni mechi ambayo watashuhudia Watanzania walio wengi, kwa hivyo usiweze kuikosa. Na ni Simba Sport Club pekee ndio ambayo inaipeperusha bendera ya Tanzania, naweza kusema hivyo, hakuna wengine. Kwa hivyo Simba Sport Club itaweza kumenyana na ASEC Mimosas ambapo tayari wamekwisha kufika Tanzania, tayari wameshalizoea joto la Dar es Salaam, na siku ya Jumapili watakuwa na kibarua kizito sana pale kwa Mkapa ambapo hao ni wapinzani kwenye kombe la shirikisho Afrika, wanaitwa ASEC Mimosas, na tayari wamefika Tanzania na watachukua mazoezi siku moja tu kabla ya mechi dhidi ya Simba Sport Club kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini vile vile siku moja kabla kutakuwa na mkutano wa makocha na waandishi wa habari. Kwa hivyo siku ya kesho kutakuwa kuna mkutano wa makocha pamoja na waandishi wa habari. Lakini habari kubwa iliyoniweka hapo ndo hivyo, Simba wametangaza jezi zao watakazozitumia kwenye michuano ya kimataifa ambazo zitakuwa na alama ya kutangaza utalii wetu wa ndani ambazo zitaanza kuuzwa siku hii ya leo. Tayari zimekwisha kuanza kuuzwa. Mdhamini mkuu kama kawaida Fred Vunja Bei anahusika kufanya usambazaji huo. Hebu endelea kutufuatilia kwa update zote kuhusiana na kinachoendelea Simba, michuano hiyo ya kombe la shirikisho Jumapili kwa Mkapa. Endelea kutufuatilia Dream Online TV kwa update zote, tutaendelea kusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Kwenye maiki nilisimama Ray Kavishe, endelea kunifuatilia. Unaweza kunifollow mimi kupitia page account yangu ya Instagram @RayKavishe, utakuwa umetisha kinoma noma. Endelea kutufuatilia mpaka wakati mwingine, nikutakia wakati ulio mwema. Kwa sasa, kwa heri.